Okay, so yesterday we were talking about the message to the Laodicean. Let's read it again, okay?
Jana tulikuwa tunazungumza kuhusiana na ujumbe kwa Laodicea.
Let's read it again. The power is in the word of God, not in our words.
Tutausoma tena ujumbe huo, maana nguvu iko katika neno la Mungu, sio katika maneno yetu.
And God says,
Mungu
talking to the message to Laodicea,
anasema anapozungumza na Laodicea,
that's the message given by the Amen, the faithful and true witness, the beginning of the creation of God.
kwa Mungu anasema kwamba huu ni ujumbe ambao unatolewa na yeye aliye Amina, shahidi wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
The beginning doesn't mean he was the first created. That's Jesus Christ.
Akisema kwamba ni mwanzo wa uumbaji, sio kwamba yeye ndo aliumbwa kwanza, lakini huyu ni Yesu Kristo aliyeumba.
He says, I know your works,
Anasema kwamba anayajua matendo yako,
that you are neither cold nor hot.
ya kwamba wewe hu moto wala hu baridi.
I would you were cold or hot.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
So then, because you are lukewarm and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth.
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Because thou sayest, I am rich and increased with goods and have need of nothing, and knowest not that thou art wretched and miserable and poor and blind and naked. I counsel thee to buy of me gold tried in the fire, that thou mayest be rich, and white raiment, that thou mayest be clothed, and that the shame of thy nakedness do not appear, and anoint thine eyes with eye salve, that thou mayest see.
Tell them to read their Bibles. They're looking here. Tell them to have their eyes on their Bibles, not here.
Okay, yeah. So you are reading with me, right? Where's your Bible? Read it. Open it and read it. Okay. Thank you for wanting to look at my beautiful face, but mm-mm. Look at the powerful word of God. Okay? It's a joke, right? But look at the powerful word of God. My friend, there is power in the word of God. Let us put our eyes in these words, okay? So when we are reading, please read along. You know, sometimes the translation in Kiswahili does not say exactly the same thing. So when you hear it in English while you are reading it in Kiswahili, that can help you to detect some things that might be a problem for you to understand when you are on your own, okay?
Kwa mara nyingine unakuta tafsiri ya Kiswahili haielezei sawa sawa na Kiingereza. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unasikiliza huku unasoma pia kwa Kiswahili.
Okay? Verse 18, I counsel thee to buy of me gold tried in the fire, that thou mayest be rich, and white raiment, that thou mayest be clothed, then that the shame of thy nakedness do not appear, and anoint thine eyes with eye salve, that thou mayest see. As many as I love, I rebuke and chasten. Listen, rebuke comes out of love.
Kwa hiyo hapa anasema kwamba kemeo unatoka katika upendo, kwa sababu
If you don't love, you won't rebuke.
kama haupendi hautakemea.
Are you with me?
Tuko pamoja.
If I see my brother here doing something wrong, and I know that that can cost him eternal life,
Nikimwona kayangu hapa anafanya jambo baya, najua kwamba jambo linaweza likamgharimu uzima wa milele.
and I don't rebuke him, I just start thinking, hey, Joseph, how you doing?
Nisipomkemea,
You know, but I don't rebuke him. Even in my heart, I know this is wrong.
sasa nisipomwambia nikawa namtia tu moyo bila kumwambia kwamba hilo ni kosa,
I have no love.
basi sina upendo.
We don't like rebuke.
Huwa hatupendi kukemewa, sio?
We don't like it. We feel offended.
Hatupendi.
We feel, that person does not love me.
Kama mtu akikuudhi unasema kwamba huyu mtu hanipendi.
The Bible is full of rebuke.
Biblia imejaa makemeo.
Are you with me? It is hypocrisy
Tuko pamoja? Huo ni unafiki.
to know something is wrong and I just smile at with you.
Kujua kwamba jambo fulani halijakaa vyema, alafu ninakuchekea tu.
Are you with me?
Tuko pamoja?
So rebuke.
Kwa hiyo kemea.
Because Jesus says, as many as I love, I rebuke and chasten. Be zealous, therefore, and repent.
Wote niwapendao ninawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come into him and will sup with him and he with me. And then verse 21, to him that overcometh will I grant to sit with me in my throne, even as I also overcame and am set down with my Father in his throne. He that hath an ear, let him hear what the Spirit says unto the churches. And I think you have two ears, right?
Nadhani sasa nyie mna masikio mawili, kwa sababu anasema kila asikiaye.
Let us hear.
Okay? If that message doesn't bring justification by faith in my life, then I will be shaken out of the church.
Basi kama ujumbe hauleti kuhesabiwa haki ndani, hauleti haki ndani ya maisha yangu, basi sitapata uzima wa milele.
The message to the Laodicean church is applicable to our condition. How plainly is pictured the position of those who think they have all the truth, who take pride in their knowledge of the Word of God, while its sanctifying power has not been felt in their lives. The fervor of the love of God is wanting in their hearts. But it is this very fervor of love that makes God's people the light of the world. That fervor that makes us being able to give the message of Revelation 18 verses 1 through 4.
Anasema ya kwamba ujumbe kwa kanisa la Laodicea ni ujumbe ambao unahusiana sana na hali yetu. Inaelezwa kwa uwazi zaidi hali ya wale ambao wanadhani wanao ukweli, yale majivuno walionayo katika maarifa ya neno la Mungu, wakati nguvu ya utakaso katika neno hilo haijaonekana ndani ya maisha yao. Ari ya upendo wa Mungu inakosekana katika mioyo yao, lakini ndiyo ari hiyo hiyo ya upendo ambayo inawafanya watu wa Mungu kuwa nuru kwa ulimwengu.
You know, I like the message of Laodicea. It's so balanced.
Ninapenda sana ujumbe wa Laodicea kwa sababu una uwiano mzuri
And it reaches two groups
na unafikia makundi mawili ya watu ndani ya kanisa.
of people in the church. There's those people, they come to church every Sabbath, but when they're back home during the week or to their work, to the university, wherever they are,
Kuna wale watu ambao wanakuja kanisani kila Sabato, lakini wanaporudi nyumbani au kazini kwao na vyuoni huko,
you can't tell they are Adventists.
hauwezi ukaeleza kama ni Waadventista au la.
You can't say that. The way they live, the friends they hang up with,
Huwezi ukasema hilo. Jinsi wanavyoishi, marafiki wanaoshinda nao, huwezi ukasema kama ni Waadventista.
you can't say they are Adventists. They never have one word to say about God.
Hawana neno hata moja la kusema kuhusiana na Mungu.
And then you have another group full of zeal.
Alafu na kundi jingine wamejaa sana shauku, wanafanya kazi sana, ni wamishonari, tena ni wamishonari tiba, lakini hakuna upendo ndani ya mioyo yao.
They work a lot. They are missionaries. They are medical missionaries. But there is no love in their heart. What we profess does not sanctify the heart.
Kile ambacho tunakiri hakiutakasi moyo.
Are you with me?
Tuko pamoja?
And I want us, you know, there is something that always makes me tremble.
Kuna jambo fulani ambalo linafanya wanatetemeka sana.
Do you know the life of Jones and Waggoner? God chose them to give the message of righteousness by faith, a powerful message. God chose them, and they did it with all their fervor, whatever they have. They were converted.
Unajua, ukisoma maisha ya Jones na Waggoner, Mungu aliwachagua ili waweze kutoa ujumbe kwa ajili ya kanisa, na walikuwa wameongoka. Kuna ule ujumbe walikuwa wanauhubiri kwa nguvu.
How did they die?
Hivi walikufaje wale watu?
Did they stay in the church, in the truth?
Hivi walikaa katika ukweli?
Do you understand? And in the book Last Day Events, I believe it's Last Day Events, you have to double check that. She says that a lot of the people who are giving the third angel's message will not die in the truth.
Katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho,
I think it's Last Day Events, you know.
kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho kinasema ya kwamba watu wengi sana wanaohubiri ujumbe wa malaika yule wa tatu hawatakufa katika ukweli huo.
She's telling about, you know, the stars, the one, oh yeah, those ones, they are preaching with so much power. They will disappear, never to be found in the church.
Anasema kwamba zile nyota zinazoangaza wanahubiri sana ujumbe zitafifia.
It's in the Great Controversy? Okay, Daniel said it's in the Great Controversy. Okay. And then read the chapter in Last Day, there is a chapter in Last Day Events that speak about that also. Do you understand? I can preach the truth and I can be zealous for the truth, you know, and I can know all the detail of the little horn, know all the detail of the Babylon, whatever, whatever. But that message does not change my heart. I will be found wanting and I will perish. I will be shaken out of the church.
Kwa hiyo naweza nikawa nahubiri sana ujumbe kuhusiana na pembe ndogo, kuhusiana na Babeli, lakini kama ujumbe hautanitakasa basi sitakuweza kusimama hadi mwisho.
The message to the Laodicean church is highly applicable to us as a people. But I'm putting quote after quote. You know why?
French by please.
I'm putting quote after quote. You know why? I would like so much that this message makes a difference in our lives. We have read it and read it, and we have been the same.
Kwa anaweka nukuu nyingi hapa ili kwa sababu anatamani ujumbe uweze kuleta badiliko ndani ya mioyo yetu, kwa sababu tumeusoma mara nyingi sana lakini bado tuko vile vile.
So it's not to hit you on the head with a hammer,
Sio kukupiga kichwani na nyundo.
because remember verse 19, Jesus said, as many as I love, I rebuke.
Kumbuka mstari wa 19 Yesu anasema kwamba wale niwapendao ninawakemea na kuwarudi.
The message to the Laodicean church is highly applicable to us as a people.
Ujumbe kwa kanisa la Laodicea ni ujumbe wa kiutendaji sana kwetu kama kwa pamoja.
It has been placed before us for a long time,
Umeletwa kwetu kwa muda mrefu,
but has not been heeded as it should have been.
lakini haujapokelewa kama ambavyo ulipaswa kupokelewa.
What should be the result of that message?
Nini kinapaswa kuwa matokeo ya ujumbe huo?
A deep and earnest repentance.
Toba ya kina na ya kweli na ya dhati.
And when this work is earnest and deep,
Na kazi hiyo ya toba inapokuwa ya dhati na ya kina,
we, members of the church, will buy the rich goods of heaven.
sisi washiriki wa kanisa tutanunua hizi bidhaa za thamani za mbinguni.
That last sentence, oh, how many behold things in a perverted light, in the light in which Satan would have them see.
Anasema kwamba wako wengi sana wanatazama mambo katika nuru iliyopotoka, nuru ambayo shetani mwenyewe anataka aweze kuwaongoza kutazama hayo mambo kwayo.
You may manifest great zeal in missionary work, missionary effort,
Unaweza ukawa na shauku kubwa sana katika juhudi zako za kiutume,
and yet because it is corrupted with selfishness and tastes strongly of self, it is not in the sight of God.
lakini kwa sababu hizo juhudi zako zote zimepotoka kwa sababu ya ubinafsi na zina ladha kali sana ya ubinafsi, haitoshi, ni bure machoni pa Mungu.
You remember the disciples of Jesus? Oh, samahani. You remember the disciple of Jesus? Who is the greatest?
Unakumbuka mitume Yesu Kristo alikuwa anasema nani ni mkuu?
I want to sit here and to sit here. I want to be your prime minister and my brother will be your minister of finance.
Mimi nasema nataka nikae. Anasema kwamba nataka niwe waziri wako mkuu na huyu kakaangu atakuwa waziri wa fedha.
Why did they want to stick with Jesus so close
Kwa nini walikuwa wanataka kukaa na Yesu Kristo karibu namna ile?
before their conversion? Why did they want to be so close to him?
Kabla hawajaongoka, kwa nini walikuwa wanataka kuwa karibu na Yesu?
They wanted to be seen.
Walitaka waonekane.
They want to have the big, great position.
Walitaka waweze kuwa na nyadhifa za juu.
Are you with me?
Tuko pamoja?
Judas, he pushed Jesus. He went to sell Jesus. Why? Because he said, when I do that, he's going to manifest himself, and I'm going to him to be his ministry of finance. I will steal more money, you know?
Yuda alimuuza Yesu kwa sababu alisema kwamba huyu nikimsukuma ili aweze kujitetea hapa, ataonesha ufalme wake, kwa hiyo atanipatia cheo pia.
And my friend, a lot of us, we are missionaries like this.
Na unajua wengi wetu rafiki zangu ni wa missionary wa namna hiyo.
Who is the greatest?
Ni nani aliye mkuu?
There is competition.
Kuna ushindani.
Are you with me?
Tuko pamoja?
Instead of saying, oh, those people are doing, aha, let's pray for them.
Baada ya kusema kwamba wale watu wanafanya 1 2 3, hebu tuwaombee.
Let's see how we can help them.
Hebu tuone tutakavyoweza kuwasaidia.
You hear things like, oh no, this one is not the one who should do medical missionary. This one is supposed to be the head of mission and medical missionary in Tanzania. This one is, you understand? What is this?
Unaweza kusema kwamba bwana hao hawapaswi kuwa wanafanya umishonari. Huyu ndo anapaswa kuwa mkuu wa missionary Tanzania.
What is this?
Hicho ni kitu gani rafiki zangu?
Do you know that in each city we should have a school and a sanitarium?
Hivi unajua kwamba katika kila jiji, kila mkoa tunapaswa kuwa na shule pamoja na sanitaria?
In each village we should have institution.
Katika kila kijiji tunapaswa kuwa na vituo.
But we want to be the one that is the big one in Tanzania.
Tunataka kuwa ndo kituo kikubwa zaidi Tanzania.
What is it for? For Jesus?
Kwa ajili ya nani? Ya Yesu.
For Jesus. How great was Jesus
Yesu Kristo alikuwa mkubwa kiasi gani alipokuwa duniani?
when he was on earth? How great of an institution did he have?
Alikuwa na kituo kikubwa kiasi gani?
Are you with me? Are you with me? And instead, listen, in every village in Tanzania, there are villages. I was talking with a pastor. He told me, I have 5 wards, right? Each ward have 5 villages, right? And there is not a single Seventh-day Adventist.
Alikuwa anazungumza mchungaji fulani akamwambia kwamba nina kata 5, na hizo kata 5 zina vijiji 5 kila kata, na katika sehemu yote hiyo hakuna Mwadventista hata mmoja.
And so what do we want to do? We cluster together. Let's make something that is big. We cluster together.
Kwa hiyo tunachofanya tunakusanyika pamoja, tunasema kwamba tujenge kitu fulani kikubwa.
Instead of saying, okay, here there's 1, 2, 3 families. Let me go over there. There is nobody.
Baada ya
There is nobody. It's dark. Let me go over there.
kusema kwamba hapa kuna familia 1 2 3 4 5, ngoja mimi niende kule ambako hakuna mtu.
But we want to be part of something that is big. For Jesus?
Tunataka kuwa sehemu ya kitu ambacho ni kikubwa kwa ajili ya Yesu.
For Jesus. I doubt it.
I doubt it.
Sidhani kama iko hivyo.
If we really read the messages for the end time, I doubt this, that it is for Jesus. We want to be part of something that is big, like the disciples before their conversion.
Kama tunasoma kweli jumbe, tunataka tuwa sehemu ya kitu fulani kikubwa kama mitume kabla ya kuongoka kweli kweli.
You know, Jesus said, go multiply, go move. And Babylon, Babylon say, let's go to come together and build something.
Yesu Kristo aliwaambia ya kwamba enendeni mkazaliane mkatawanyike, lakini Biblia inawaambia watu hebu tukusanyike pamoja hapa tujenge mji, sababu ya ubinafsi.
Do you understand what I'm trying to say? Self, self. Unless the door of the heart is open to Jesus, unless he occupies the soul temple, unless the heart is imbued with his divine attributes, human actions, when weighed in the heavenly balances, will be pronounced wanting.
Mlango wa moyo usipofunguliwa kwa Yesu, kama asipokaa ndani ya hekalu la roho ya mwanadamu, moyo usipovutiwa na zile sifa za kiungu, matendo ya mwanadamu yanapopimwa katika mizani za mbingu yataonekana kwamba yamepunguka.
The love of Christ will make you rich, but many do not realize the value of his love. Many do not realize that the spirit which they cherish, that is zealous medical missionaries, okay? They do not realize that the spirit that they cherish is destitute of the meekness and lowliness of Christ, destitute of the love, that would constitute them channels of light. So they are not channels of light. That's a one sentence. That's one phrase. The love of Christ would make you rich, but many do not realize the value of his love.
Upendo wa Yesu Kristo unaweza kukufanya ukawa tajiri, lakini wengi sana hawatambui thamani ya upendo wake.
Many do not realize that the spirit which they cherish
Wengi hawatambui ya kwamba ile roho anayoendekeza
is destitute of the meekness and lowliness of Christ,
haina kabisa ule upole na unyenyekevu wa Kristo.
destitute of the love that would constitute them channels of light.
Haina kabisa ule upendo ambao utawafanya waweze kuwa mifereji ya nuru.
Okay? You know, when we read that, I ask you, analyze your heart.
Unajua, unaposoma hayo mambo,
When you read those quotes, say, Lord, is it me? Is it me?
hebu upime moyo wako, muulize Mungu, hivi haya mambo yanazungumza kuhusiana na hali yangu mimi mwenyewe?
The Laodicean message applies to all who profess to keep the law of God
Ujumbe kwa Laodicea ni kwa wale ambao wanakiri kuwa wanaitunza sheria ya Mungu
and yet are not doers of it.
lakini si watendaji.
You know, I think sometimes of my reactions.
Mara nyingine wanafikiria jinsi ambavyo miitikio yako inakuwa.
You're driving, you go somewhere, and the police stops you.
Unaendesha gari, unafika mahali fulani, askari anakusimamisha.
And you know you didn't do anything.
Na unajua hujafanya kosa lolote,
Are you always pleasant, happy? You say, oh, Mr.
wewe unafurahi.
Police, how are you doing? I didn't do anything wrong.
Wewe unamwambia askari ya kwamba askari, samahani, unajua sijafanya kosa lolote.
How do we react? Sometimes. When we go to offices and people are not,
Tunapokwenda katika watu watusaidie wanapopaswa kutusaidia.
are you with me? Do you understand what I'm trying to say?
Tuko pamoja?
What is the reaction?
Hivi mwitikio wetu unakuweje?
Listen, the first time I came here, no, it was not the first time, but yeah, it was the first year. It was December 31st.
Kipindi mara kwanza amekuja hapa, ilikuwa ni kipindi fulani hivi Disemba 31.
We were driving from Mafinga to Makambako,
Walikuwa wanaendesha gari kutoka Mafinga kwenda Makambako.
and we wanted to go quickly buy things because the school was going to open in January.
Walikuwa wanataka wanunue vitu haraka kwa sababu shule inakaribia kufungua.
So we went, and the police stopped us.
Wakaenda.
I don't know where, I don't remember where, but between those, the police stopped us.
Sasa askari akawasimamisha.
And I was like, why do they stop us? What did we do wrong?
Akajiuliza, kwa nini wanatusimamisha? Tumefanya kosa gani?
So I put my nicest smile. Good morning.
Kwa hiyo akatabasamu.
You say, all right, you've been doing this, this, this. You have to pay 30,000. I'm like, what? 30,000 for what? You've been doing this, this, this. I said, no, this is not true. We've not been doing that. So she took the license, she brought to her boss, and she told my husband, you go there. And me, I stopped staying with her. I'm like, you know, I don't like things that are not fair, okay? I don't like it. If it's not fair, I don't like it. And so she's like, yeah, you did this and this. I said, but madam, you didn't do that. You say we are speedy, but there is no sign, right, to know. Yeah. She said, yeah, it's over there. I said, madam, we didn't say anything. Let's go and see it together, you know. And she said, no, it's somewhere there. And so anyway, so my husband went there, and then I'm talking to her, I say, we just arrived in Tanzania. She say, what are you doing in Tanzania? So I tried telling her, oh, we're doing that, we have a school. And really, I did not think about it. I'm just telling her, Jesus is coming soon. And many people don't know that. We are in the time of judgment, and people are living as if we're going to live another 2,000 years on this planet. But it's not the case. So it's time for us to be honest and so on. And she became blue, red, purple, violet. She said, be honest. Oh, yeah. Oh, wow. And I was encouraging her, saying, madam, it's very important for you to read the Bible with your children. And so she said, I will do that, I will do that. And then she said, so I already took your license. There is nothing I can do. Go over there to the boss. So I went to the boss. So my husband has been standing there. My husband is very, he's not like me. So he's standing there waiting for the boss and so on. So I say to the boss, so what did we do wrong? He say, you went too fast. I say, where is the sign? It's over there. So let's go and see. There is no sign over there. Oh, somebody stole the sign. How can we know? We do not know. I say, sir, if you come to America and you don't know the country, you will go by the signs. Don't compare my country with America. I'm saying, oh, yeah. Now I'm like, what am I supposed to do? You pay 30,000. I say, why do I pay? I didn't do anything wrong. My husband, he said, okay, he would pay. I'm like, no, why do we pay? We didn't do anything wrong. You know? Is that the Spirit of Christ? Anyway, so I called a friend who's been living there for 20 years. I said, hey, Jason, I have a problem. What do you do in this case? Say, okay, you pay. I say, I don't pay. I didn't do anything wrong, okay? Then you have to humble yourself and say you're sorry for what you did wrong. I say, I don't do that. I didn't do anything wrong. Or you go to the main office, police of station with him. I say, I don't have time for that. I say, well then, you pay or you say you're sorry. But I didn't do anything wrong. And I'm like, okay, Lord, and so on. And now the spirit of the voice of the Holy Spirit. So I go to the police. I say, sir, can you truly show me what we did wrong? Yeah, you did this and this and this. I say, okay, sir, you say we cross the zebra. Look, the zebra is 30 meters before us. So we cannot have crossed the zebra. And so because it's unfair, I'm trying to show him that it's not fair. And now the Spirit of the Lord started saying to my mind, just humble yourself before him. I'm debating the Holy Spirit. Why? We did not do anything wrong. This is not fair. You say, humble yourself before him. My friend, it took me a while. And I came to him, sir, thank you so much because you've been trying to help us. And we're like kind of sorry that we didn't see the sign that was not there. And then the moment I say, I'm sorry, he took the license, he gave it to us. It was finished. I lost 1 hour. Do you understand? You can be true, you can be right, but you have to have the right spirit in being right. And I was like, Lord, what are you going to try to teach me? But anyway, that same moment, I go to Makambako to buy things. And at home, you come first come, first serve, right? You come here, and then people who are after you, they will wait until you finish. I've been in Tanzania for 3 months, right? I don't understand that. So I have a list like this, and people come, oh, give me one. And they pass before me, they take it. They're being served. And then others come. And like 10 people. I'm like, I've been here for half an hour, so you make me wait like this. And the Holy Spirit said, I said, Lord, I don't know if I'm going to be able to stay in Tanzania. And I went to my husband, I say, I don't know how long the Lord is going to keep me in Tanzania, but by the time I will leave Tanzania, I will become an angel. But you try to understand what I mean by that. We have, my point with that is that I may be a Christian and I'm living a certain way. I know I read the Bible and so on, but there is a place where God wants me to go further. Do you understand? And it is in every single action of my life.
Sasa anachoelezea ni kwamba anaelezea visa kipindi amekuja hapa Tanzania kuhusiana na jinsi alivyokuwa anakutana na maskari.
You have to translate the whole story.
No.
Can you make it short?
Anasema kwamba yani unakuta askari anakuonea Na unaona kabisa hauna kosa, lakini akubidi tuwe mnyenyekevu, muombe msamaha hata kama hauna kosa ya ili akuachie.
I forgot.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Mara nyingine alipokuwa Makambako ananunua vitu, kila mteja anayekuja akiomba kitu anapewa, lakini aliyefika wa kwanza hahudumiwi. Kwa Mungu akamwambia, bwana wewe inabidi uwe mpole hapo, tulia, alafu utapata huduma. Kwa hiyo mara nyingi sana tunapokutana na hali kama hizo tunashindwa kuwa wanyenyekevu, lakini Mungu anataka tuweze kuwa wanyenyekevu.
Okay? So I'm just saying, think of aspects of your life, right?
Hebu fikiria nyanja mbalimbali za maisha yako.
Do you have moments like that where Christ is not shining through?
Hivyo unakutana na hali kama hizo wakati hapo Kristo haangazi.
God wants to sanctify that.
Mungu anataka aweze kulitakasa hilo.
And he wants, I think there is a quote where he says, we must, yeah, by their wrongdoing, they constantly misrepresent the character of Christ and put him to open shame.
Anasema kwamba kwa kufanya makosa mara nyingi sana tunaiwasilisha isivyo sahihi tabia ya Kristo na tunamwaibisha kila wakati.
Okay? They do not seem to understand the truth that must be expressed in word and deed to show a decided difference between him that serveth God and him that serveth him not.
Ni kana kwamba hawaelewi kweli ambazo zinapaswa kudhihirika katika maneno na matendo na kuonesha utofauti dhahiri kwa wale wanaomtumikia Mungu na wale ambao hawamtumikii.
So the Lord had to show me that there was no humility.
Mungu alibidi amuonyeshe kwamba bwana wewe mbona kama mbona hauna unyenyekevu?
Humble yourself. So I learned the lesson.
Kwa hiyo akajifunza hilo somo.
Another time, after a few years, we are still in Tanzania anyway, but police stopped us.
Miaka michache baadaye alipokuwa Tanzania hapa hapa, askari akawasimamisha, mnatembea kwa kasi.
You are going too fast. We know we are not going too fast, but having learned the lesson, I said to him, oh, so sorry.
Wanajua kwamba watembea kwa kasi. Lakini alipokuwa ameshajifunza akamwambia
I'm very sorry if we did that.
bwana,
We did not realize it, but you know, God knows there is a judgment in heaven, and for sure, we don't want to miss that judgment. He said, take your license, go. I'm like, no, I'm going to pay for that.
akamwambia
He said, go. We had not missed that. But you understand, that time, having learned the lesson and say, okay, we're going to apologize and so on. That was not true, but I didn't have to spend, we didn't have even to spend 10 minutes. It was a big difference, my friend. And so to lose that spirit of, even if you're right and so on, fight for it. I still have that problem, but a little less, but the Lord continue working. My point with that is we need to analyze our lives, every aspect of it.
kuna vitu tuweze kuyachunguza maisha yetu, kila nyanja ya maisha yetu.
Do I represent Christ?
Hivi ninamwakilisha Kristo?
The tongue that lies.
Ule ulimi unaosema uongo.
When we deal with money, we are deceiving.
Kama tunapokuwa tunashughulika na fedha tunadanganya.
The love of money, the mystery, everything.
Kupenda fedha.
Please, I beg of you, think of all those aspects of your life.
Hebu yatafakari ya mambo yote katika maisha yako.
This is where the message to the Laodicean must apply.
Hapo ndipo ujumbe kwa Laodicea unapoelekezwa.
Okay? So, yesterday we saw the solution, gold tried in the fire, which is a character. God is after my character.
Yaani tunaona solution ni kwamba ni dhahabu iliyojaribiwa katika moto.
I wonder if I had had that character of Christ, that police must have been could have been converted. Do you understand?
Anasema kwamba ingekuwa na tabia ya Kristo, yule askari angeongoka.
For me to become a savior of life unto life, whoever I have contact with, I leave something of Jesus. Whether Jesus can use it today or in 10 years, right, in the life of that person, then I am sowing life instead of my character.
Kama ingekuwa mfereji wa ule uzima unaopatikana na Yesu Kristo, kila mtu anayekutana naye angekuwa anapokea uzima huo badala ya kuwa anadhihirisha tabia yake tu.
Okay? Before going to the why, did you understand that? Gold tried in the fire, Jesus is telling me your character. You know, there's some angle in the character that people don't see. Because when I meet you on Sabbath, oh, my brother, good morning, happy Sabbath, oh, happy Sabbath, you know, and I sing a good song, but you don't see me during the week, right? And you're like, that woman, she's such an angel. Mm-hmm. Right?
Anasema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo unaweza usiyaone siku ya Siku ya Sabato, kwa sababu tunasalimiana, tunacheka, unasema kwamba huyu mama bwana ni mnyenyekevu, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo hayako vizuri katika tabia yake na yanapaswa yaweze kuwekwa sawa kwa kupitishwa katika moto.
Do you have these things in your lives? Yes, this is where the message of Laodicea must apply, okay? Think about them.
Sasa huo ujumbe wa Laodicea unahusiana na hayo mambo.
Think about them.
Yafikirie mambo hayo.
And my friend, we must bring that before God and stop that deception.
Inabidi tuyalete hayo kwa Yesu Kristo, tuache kujidanganya.
Jesus wants us to become like him.
Yesu Kristo anataka tuweze kuwa kama yeye.
Okay, before going to the white raiments, I want to go to the eye salve.
Kabla tuenda kwenye mavazi meupe, nataka tuweze kwenda kwenye tiba ya macho.
He says, and anoint thine eyes with eye salve that thou mayest see.
Anasema ya kwamba na dawa ya macho yako ujipake ili uweze kuona.
I like this quote from Review and Herald.
Anapenda nukuu hii kutoka katika kitabu cha Review and Herald.
She says, the eye is the sensitive conscience, the inner light of the mind.
Anasema ya kwamba jicho ni dhamiri inayotambua, ni ile nuru ya ndani ya akili.
Do you know the song that we sing to the children? Oh, be careful, little eyes, what we see. Oh, be careful. Why? And Satan knows that.
Huwa tunaambia watoto ya kwamba waweze kuwa na macho ya makini kwa kile wanachokiona.
Do you know Satan studied psychology?
Hivi unajua shetani amejifunza saikolojia,
But modern psychology, not the psychology of Jesus.
lakini saikolojia ya kisasa sio saikolojia ile ya Yesu.
He knows the power that what you can see.
Shetani anajua nguvu ya kile unachoweza ukakiona.
And that's why I'm telling you, my sisters, be careful the way you dress
Ndio maana nawaambia dada zangu, kuweni makini jinsi mnavyovaa
for your brother. You are your brother's keeper.
kwa ajili ya kaka zenu, kwa maana ni walinzi wa kaka zenu.
The way I dress
Vile ninavyovaa
can lead a young man to perdition
unaweza ukamuongoza kijana kwenye upotevu
or to struggle with the thoughts, his thoughts.
au kupambana sana na mawazo yake.
The eye is the sensitive conscience, the inner light of the mind. That's why you go to France, you go to Europe in general, you have billboards everywhere of naked women. Even in Tanzania, I saw that. What is the name of this man? Diamond. Diamond, he's always almost naked, right? And he has always this golden chain and all these tattoos. What do you think happens in the mind of young people who don't have a sanctified mind? What happens in their mind? They want to be like Diamond, right?
Yeah. Kwa hiyo kama unapopita kule Ulaya kuna picha nyingi sana zimejaa za mabango, zina picha za watu wamevaa nusu uchi, na hata hapa Tanzania zipo. Watu wanapoziona picha kama hizo nadhani zinajenga nini ndani ya akili yao?
Okay? It reaches to our mind to change our mind.
Hayo mambo yanafikia ndani ya akili zetu ili kuweza kuzibadilisha.
So upon its correct view of things, the spiritual healthfulness of the whole soul and being depends.
Kwa hiyo katika msaada kuhusiana na jinsi ambavyo macho unaona mambo yaliyo sahihi, afya ya kiroho na ya roho na afya ya roho nzima inategemeana na kile ambacho macho yanaona.
So for us to be spiritually healthy, where should our eyes be?
Kwa hiyo ili tuweze kuwa na afya ya kiroho, macho yetu yanapaswa kuwa wapi?
Where should our eyes be? Where should it be? Where should they be? In the Word of God.
Kwa hiyo ili kuweza kuwa na
Right? Spend time in the Word of God.
ili macho yetu, ili tuweze kuwa tuna afya nzuri ya kiroho, macho yetu inabidi yaweze kuwekwa ndani ya neno la Mungu.
The eye salve is the Word of God.
Dawa ya macho ni neno la Mungu.
And the more I spend time in it,
Na kadri ninavyozidi kutumia muda katika neno lake,
it will make my conscience smart under its application.
itafanya dhamiri yangu iweze kuwa na akili ninapoitumia maneno ya Mungu.
It will convict me of my own condition.
Itanisadikisha kuhusiana na dhambi zangu mwenyewe.
So what does that mean? If God speaks to Laodicea and Laodicea is not changing, what does that mean?
Kwa hiyo kama Mungu anazungumza na Laodicea alafu Laodicea badiliki, ina maana gani hiyo?
What is the big problem of Laodicea?
Shida ya Laodicea ni nini?
Their eyes are focused on something else.
Yes.
Kwamba macho yao yameelekezwa kwenye kitu kingine.
Their eyes are focused on self.
Macho yao yameelekezwa kwenye nafsi yake, naweza nikafanya nini mimi, kile ninachoweza kuwa,
What I can do, what I can become, instead of being focused on the Word of God, instead of being focused on the truth.
badala ya macho kuwa yamejikita kwenye ukweli.
The sinner, beholding himself in God's great moral looking glass, sees himself as God views him and exercises repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ.
Mdhambi anapojitazama kupitia kioo cha Mungu, anajiona jinsi ambavyo Mungu anamuona na anakuwa na toba kwa Mungu pamoja na imani kwa Yesu Kristo Bwana wake.
You know, our eyes are on the pastors that are doing the wrong thing.
Unajua macho yetu yamewatazama wachungaji ambao wanafanya mambo, wanafanya kosa.
Our eyes are on the church member that are wearing the wrong clothes.
Macho yetu yako washiriki wanaovaa nguo zisizo sahihi.
Our eyes are on whatever else and how good we are.
Macho yetu yako katika vitu vingine vyote na kwa jinsi gani tu sisi ni wema.
You know, that bad things of comparing each other.
Unajua yale mambo ya kujilinganisha,
And then we don't understand our condition.
alafu tunashindwa kuelewa hali zetu.
When it is in the heart to obey God,
Kama ndani ya moyo kuna kusudi la kumtii Mungu,
when efforts are put forth to this end,
kama juhudi zitawekwa ili kuweza kufikia mito hiyo,
Jesus accepts this disposition
Yesu Kristo anapokea mwelekeo huo,
and efforts and this disposition and effort
na huo uelekeo pamoja na juhudi
as man's best service,
anazipokea kama ibada bora zaidi kutoka kwa mwanadamu,
and he makes up for the deficiency with his own divine merit.
alafu anajazia pale ambapo pamepunguka
But I must understand my condition. Oh, sorry.
kwa manufaa yake ya kiroho. Lakini napaswa kwanza niweze kuelewa hali yangu.
But he will not accept those who claim to have faith in him
Lakini hawezi akawapokea wale ambao wanadai kuwa na imani kwake
and yet are disloyal to his Father's commandments.
alafu hawazitii amri za baba yake.
Are you with me?
Tuko pamoja?
Let me say that again.
Waniseme hilo tena.
Jesus will not accept those who claim to have faith in him,
Yesu Kristo atapokea wale wanaodai kuwa na imani kwake,
those who call themselves Christians,
wale wanaojiita Wakristo,
and yet are disloyal to his Father's commandments.
alafu hawazitii amri za baba yake.
Right? There's an example I really like to take. I always take this example with my students.
Huwa kuna mfano napenda kutumia.
Jesus says, if somebody beats you here, give him the other cheek.
Yeah.
Or if somebody's trying to take your jacket, give him your pants. You know, it's not exactly what he said, but
Yesu anasema kwamba mtu akikupiga hapa, patie na shavu jingine, au akijaribu kuchukua koti lako, hebu mpatie na shati.
now if I beat you, how are you going to react? Bad. Laodicea. You understand my point? So what I mean by that is that all aspects of our lives must be anointed, must be sanctified.
Kwa hiyo anasema ya kwamba kama mtu akikupiga alafu ukakasirika au kampiga na wewe, ujue ni Laodicea. Kwa hiyo inabidi uweze kutakaswa katika hilo.
We make a big deal about the Sabbath, and this is right.
Tunazungumza sana kuhusiana na Sabato na hilo ni jambo sahihi, lakini tunapaswa kuyazingatia mengine pia.
But we must consider the rest. The meekness of Jesus.
Ule unyenyekevu wa Yesu Kristo.
When they beat him, what did he say?
Hiyo alipompiga alisemaje?
When they put him on the cross, was that right?
Walipomweka msalabani, ilikuwa ni jambo sahihi lile?
You know, if I would say that with the spirit that I have, when they put me on the cross, oh, Pilate will hear me. Do you understand? But Jesus, what do you hear? What did you hear about? He didn't say anything. And when they were putting the nails in his hand, he said, Father, forgive them, for they don't know what they are doing.
Sasa alipokuwa akimwongelea msalabani pale na misumari kwenye mikono yake, alikuwa anamwambia Baba, hebu wasamee kwa sababu hawajui wanachokifanya.
The 144,000.
Wale 144,000.
Don't think, we should not think that Jesus went through what he went through so that we will not go through that. He opened the way for us so that we will follow. The 144,000 in the end time, when persecution comes, when all those things come, they will say like Jesus, forgive them because they don't know what they are doing.
Sasa usidhani Yesu wale 144,000 kipindi watakuwa katika mateso, tuambie Yesu Kristo wasamee kwa sababu hawajui wanalolifanya.
Guys, oh. This is to have the mind of Christ.
Hivyo ndivyo tunavyopaswa kuwa na ile akili ya Yesu,
And it is so important for us to have a balanced mind, to know who our Father is, to know how he led us in the past, to have this faith, to walking with him step by step like Enoch,
na ni muhimu sana kwetu kuwa na akili yenye uwiano mzuri, kujua baba yetu ni, kujua alivyotuongoza hapo kale, kuwa na imani na kutembea naye hatua kwa hatua kama Enoka,
so that when the whole world comes against us,
ili wakati ambapo dunia yote itageuka dhidi yetu,
we will go like a lamb going to the slaughter.
tutakwenda kama kondoo anavyopelekwa machinjioni.
And we will say, forgive them because they don't know what they are doing.
Tutasema wasamee kwa sababu hawajui wanalolifanya.
This is what the message to the Laodiceans is supposed to do to our heart.
Hicho ndicho ujumbe kwa Laodicea unachopaswa kufanya ndani ya mioyo yetu.
We hear a great deal about faith.
Tunasikia sana kuhusiana na imani.
We must have faith, we must have faith, you know.
Inabidi tuweze kuwa na imani, tunabidi tuweze kuwa na imani.
But we need to hear a great deal more about works.
Lakini tunapaswa kusikia zaidi tena kuhusiana na matendo.
How do you live your life?
Unaishi
Especially when nobody is around.
vipi maisha yako pale ambapo unakuwa hujazingirwa na watu?
What is the life of your thought life?
Maisha ya mawazo yako ni maisha gani?
Okay? Many are deceiving their own souls by living an easygoing, accommodating, crossless religion.
Wengi sana wanadanganya roho zao kwa kuishi maisha rahisi rahisi, maisha ya kuwastarehesha yasiyo ya kubeba msalaba.
But Jesus says, if any man will come after me, let him deny himself, self-denial, and take up his cross and follow me.
Lakini Yesu Kristo anasema kwamba kama mtu akitaka kunifuata, ajikane mwenyewe, autoe msalaba wake kisha anifuate.
It means life is not going to be easy.
Inamaanisha maisha hayatakuwa.
Okay, I'm going to stop here. And this evening, we will go into the white raiment, because this is when we truly enter into the righteousness by faith, okay?
Tutaishia hapa. Kwa hiyo leo jioni tutaingia katika mavazi meupe, kwa sababu hapo ndipo tunapoingia katika haki ya Yesu.
Okay, and I hope by tomorrow, God willing, we will focus more on something. When we speak about righteousness by faith, we don't define what faith is. What is faith? What is a practical, how do you practically live righteousness by faith?
Alafu kesho tutazungumza kuhusiana na haki kwa imani. Hivi hiyo imani inamaanisha nini na tunaiwekaje kivitendo?
Okay, and by the end of the week, I hope we can go into something that is very important, that is on our way of sanctification. It's called spiritual breeches.
Na mwishoni wa juma tutaingia katika kitu fulani ambacho kina muhimu sana katika maisha yetu ya utakaso, kinaitwa nyufa za kiroho.
May God bless us, my friends.
Mungu atubariki rafiki zangu.
Please pray.
Tuombe tafadhali.
Pray that this message to the Laodiceans will do something to our hearts.
Omba ili huu ujumbe kwa Laodicea uweze kufanya jambo ndani ya maisha yetu.
Let's pray.
Tuombe.
Dear Father in heaven, we thank you that you love us, and because you love us, you rebuke us and you chasten us. You say we have a problem, and indeed, if we are honest with ourselves, we have the problem. And you are showing us who the remedy is, what the remedy is. You want us to be born again, Lord. You are calling us to become new creatures. And of course, we know we can't do that by ourselves, but you showed us in the Bible, in the first chapter of the Bible, that you have this power to make us new again. You have the power is in your Son, Jesus Christ. You have showed that to us, Lord, and most Sabbath after Sabbath, we forget it. We don't live that truth, and something is not happening that should happen. And Father, we know that the time is short, and we know that we have to stop playing. And so my prayer, Lord, is that your Holy Spirit will come with force, with strength in our heart, and to reveal to us who we are. Please show us our nakedness. Show us, Lord, that the missionary zeal we might have is just about ourselves. It's about showing off. It's about wanting to become great. And it's less about you and the salvation of souls. Please help us to really understand that sometimes we take the message just for us, and we can run to country living just to protect ourselves and things like that. Lord, you want us to become channels of light. Lord, help us to understand this, please. And we beg of you, Father, not because you don't want to hear, but because of all the things that are separating us from you, and that makes it hard for us to receive your response, your answer. Lord, help us to realize our condition. I pray for an experience like Waggoner had, Lord, where it was revealed to him that he had put Jesus on the cross, where he saw his true condition. And even Ellen White says that after that, even Kellogg was a changed man. They did experience that justification, Lord, but they did not go on into sanctification. And Lord, we ask for, in the end time, for the power of the Holy Spirit to come upon us. Oh, Lord Jesus, send your prayers to heaven towards us, to us. And we claim the promise that is in Ezekiel 36, verse 26. Lord, you gave that promise that you will give us a new heart. You will take away the heart of stone and put in us a heart of flesh. And you will write your commandments, your laws, your precepts, your ordinances upon our hearts and give us the Holy Spirit so that he will lead us into how to keep your law holy, how to obey your commandments. And so, Father, we claim this promise for everybody here Who is willing to have that, who is ready for that, Lord, please. And if you are not, if we are not, make us willing, Father. Make us willing to receive this new heart. Make us willing to pray this prayer with true repentance. Thank you that you love us. Help us to love you in return and to surrender everything to you and to become channels of light for the salvation of many. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Be blessed.